Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati al-iman wal-islam. Wassalatu wassalam ala hadha an-nabiy al-karim sayyidina wa maulana Muhammad alladhi balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi hasunat jami'u khisalihi sallu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya hii ya Shinyanga, baba yetu, kiongozi wetu, mzee wetu Sheikh Sudi Katigile, Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Abubakar bin Akilimali, Mheshimiwa mwenyeji wetu Sheikh Msafiri bin Maulid Kitumbo, Mheshimiwa baba yetu mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA Shinyanga Mzee Alei ambaye amepokea zafa leo hapa kwa niaba ya Sheikh wetu wa wilaya, waheshimiwa viongozi na taasisi mbalimbali mlioko hapa, wazee watukufu, ndugu zetu vijana wetu wa mjini kati, kina baba na kina mama kwa ujumla wenu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kwanza hatuna mengi, ukizingatia muda huu tayari asri imeingia, na toka tumeanza safa ile saa 5:30 kwenda 6 tumeuzunguka mji wetu na hatimaye kukoma hapa kwenda kuswali ya dhuhuri na kurejea hapa, na hatumo ndani ya mwezi ile ya saumu, na leo si katika siku zile. Kwa hiyo mawaidha mengi hakuna, zaidi tu ya kupongezana na kumshukuru Allah. Kwa upande wangu mimi naomba niwapongeze vijana wa mjini kati kwa kuyafanya haya. Hili linalofanyika leo hapa mmeita dua ya kuombea wazee, na wengine wanaita hauli, na taarifa tulizopewa ni haulia. Imeitwa hauli kwa sababu gani? Ni jambo linalokuja kila mwaka. Hili jambo ni jambo linalokuja kila mwaka, linajirejea. Na nyinyi mmelipata wapi jambo hili? Je, lina dalili? Naam, lina dalili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ala ra'si kila hauli, ilikuwa kila mwaka, kile inapofika mwaka alikuwa anawakusanya shoga zake Nabii Khadija. Mtume katika wakeze, mke wake mkubwa anaitwa Khadija binti Khuwailid, ambaye huyu ndio mama wa watoto wake, mama ambaye aliyetoa pesa zake zote kwa ajili ya kuupigania Uislamu, mama ambaye alimkirimu Mtume kwa kupita kiwango, alifanya kila jambo kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi Mtume ilikuwa kila mwaka anawakusanya watu, anachinja wanyama, anagawa sadaka kwa ajili ya kumkumbuka na kumuombea mkewe Bi Khadija binti Khuwailid. Wanazuoni wetu wakachukua kutokea hapa kwamba hili ni jambo jema linalotakiwa kufanywa na kila Muislamu na kila mwaka, na hasa kuwafanyia wale waliofanya kazi kubwa katika dini. Sasa Sheikh Msafiri na vijana wa mjini kati, kina baba na kina mama, wamekuwa na ada hii ya kila mwaka kufanya dua hii. Wanaifanya kwa sababu gani? Wanakumbuka fadhila. Katika jambo baya duniani ni mtu kusahau ulikotoka. Wewe umezaliwa na baba yako na mama yako. Baba yako ndio aliohangaika kutafuta mama mathalan, akampata, akawa naye. Baba yako ndio akafanya mambo fulani fulani, yakahama kutoka kwenye mgongo wake yakaenda kwenye rahmi ya nani? Ya mama. Hatimaye ukapatikana wewe. Unawezaje leo kuja kumwasi mzazi wako? Unawezaje leo wewe kuja kumtupa mzazi wako?
Kipo kisa kidogo, yuko kijana mmoja alikwenda kwa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alienda kwa nani? Akamwambia Rasulullah, baba yangu achukua mali zangu. Nimekuja kumshtaki baba akachukua nini? Mali zangu. Na wewe mtume wa haki, haukubali mtu kudhulumiwa mbele yako. Mtume akasema naam. Aitwa yule mzee. Mzee akaenda akaitwa, akaletwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mbele ya Mtume, Mtume akamwambia bwana, umekuja kushtakiwa. Kijana huyo anasema umechukua mali zake. Sasa ndio ya Rasulullah, nimechukua. Sasa kwangu adhulumiwi mtu mbele yangu. Yule mzee alimjibu Mtume kwa maneno ambayo ukiyatazama ni mustaghrib, yanastaajabisha. Badala ya kumwambia Rasulullah huyu aliniwekeza, sasa yeye alisema tu ya Rasulullah, mimi ndio nilimtafuta mama yake. Ya Rasulullah, mimi ndio nilitoa mahari ya kuolewa mama yake. Ya Rasulullah, mimi ndio nilozungumza mazungumzo yale, nutfa ikahama kwangu kenda kwenye kizazi cha mama yake. Ya Rasulullah, anasema ya maneno mzee, machozi yanamtoka. Anamwambia ya Rasulullah, huyu akiwa tumboni kwa mama yake, mama yake kuna wakati alikuwa anapata kichefuchefu, anatapika, anachagua mboga, anachagua chakula. Ya Rasulullah, mimi ndio nilikuwa nahangaika kufanya ale nini mama yake kwa ajili ya kuzaliwa huyu. Ya Rasulullah, huyu mtoto anakuja kunishtaki leo hapa. Ya Rasulullah, alipozaliwa hata nilipokuwa nataka kuzungumza na mama yake mazungumzo yale, kuna wakati alikuwa anapita katikati anavuruga yale mambo. Ya Rasulullah, machozi yanamtoka yule mzee. Mtume akamsikiliza yule mzee, akamwambia wewe mtoto na mali zako ni mali ya nani? Ya baba yako. Ondoka hapa. Kwa nini natoa kisa hichi? Vijana wa mjini kati wako hapa kukumbuka fadhila. Walizaliwa. Hawa wazee ambao tumewataja hapa, ilipokuja kitabu kizima kile, na nikupongeze Sheikh Msafiri, umetufundisha sote tutengeneze vizuri kwa utaratibu, na mimi nitatengeneza. Weka na picha ya Mufti Issa Shaaban Simba pale. Alipokuwa anataja majina watu wakasema mbona mengi sana, tutamaliza leo. Nikasema ndio iliyotuleta hii. Wasome wote hata kama ni 2000. Na wapongezeni sana, mmekumbuka fadhila. Na kukumbuka fadhila, ndugu zangu Waislamu, kuko katika kila jambo, hata katika maisha ya kawaida. Kumbuka ulikotoka. Wala tansau alfadla bainakum. Hata kwenye maisha ya kibiashara kumbuka, kuna mtu aliyokupa mtaji wewe, kuna mtu aliyofanya wewe ujuane na fulani wewe, ndio ukaingia kwenye hii biashara. Hata kwenye maisha ya kifamilia wewe, kuna mtu aliyokufanya wewe uwe hivi na vile. Kumbuka, vijana wa mjini kati tunawapongeza kwa sababu hichi kikao cha leo ni kikao cha kukumbuka fadhila. Ni wazee hawa ndio walioipigania dini hapa Shinyanga, kina Sheikh Issa Shaabani Simba, wazee ambao mpaka leo athari zao zinaonekana. Nilikuwa naambiwa hata shule hii ya Jomo ni shule imepigana nayo Sheikh Issa Shaabani Simba kuhakikisha inakuwepo, na mambo mengi ya athari yako hapa Shinyanga. Haiwezekani wale wazee ikifika mahala tuwasahau kabisa, hatuna habari nao, hatuna siku hata moja tumeweka ya kuwakumbuka. Na nikwambie Sheikh Msafiri, jambo hili unalolifanya hapa Shinyanga ni jambo mikoa mingi hatufanyi. Endelea nalo, simama nalo. Na niwapongeze mashehe zetu kina Sheikh Sudi kuliridhia hili. Maana ni wazee hawa wanapoliridhia, viongozi wetu hawa ndio jambo hili linapata baraka. Lakini waombeni viongozi na vijana wa mjini kati, endeleeni na jambo hili kwenye maulidi makubwa kama haya, maulidi ya heshima, maulidi ya thamani, maulidi ya nuru. Tumetembea Zafa kumtangaza Mtume, tumetembea Zafa kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyofanya Sayyidina Umar ibn Khattab.
Sallallahu jalla wa ala.
Sayyidina Umar ibn Khattab baada ya kuslimu anaingia ndani, watu wanapata hofu, anamkuta Mtume kajifungia ndani. Akawauliza, alasna fil haqi? Mbona tumekaa ndani, hatuko kwenye haki? Sasa tuko kwenye haki. Sasa tutoke tuudhihirishe Uislamu wetu. Tumetoka leo kwenye mitaa ya Shinyanga kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha.
Muhammadullah
Tumepita, watu wanatoka wanaulizana wanafanya nini hawa Waislamu? Wanamtangaza Mungu na kesho wanasherehekea kuzaliwa kwa mtume wao.
sallallahu.
Jambo dogo, jambo kubwa ile.
Jambo kubwa, jambo kubwa.
Jambo dogo, jambo kubwa. Kwa hiyo tuendelee na mambo kama haya, ni mazuri. Kwanza analeta umoja, mshikamano. Leo watu wote wamehamia Shinyanga.
Sisi watu wa Mwanza tuko hapa, watu wa Kigoma, watu wa Dar es Salaam, watu wa wapi, na inshallah kesho watakuwepo wengi zaidi, kwa sababu bwana mkubwa akiwepo watu watakuwa wengi tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atie taufiki jambo letu. Kwa hiyo sikutaka kusema mengi, nilikuwa ni hilo la furaha na kuwapongeza vijana wa mjini kati kwa kuweka siku maalum ya kukumbuka fadhila, kwamba mnakumbuka mlizaliwa nyie, lakini nyie mko kwenye hii dini na watu walioitangulia. Ndio maana sisi tunasema hata mzee awe anakosea hiyo alhamdu, wewe hutaki kumkosoa. Yaani wewe bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wewe nyamaza kimya, kuwa na adabu. Wewe kama hujajua hiyo alhamdu kwa fasaha, yeye ndio ameilinda mpaka umeikuta hiyo dini. Sasa Sheikh Msafiri kuweka hichi kitu kwa kukumbuka wazee. Sisi viongozi wengi hatufanye, hatuna habari. Kila mtu anaona amefika hapo kwa nguvu zake. Kila mtu anaona nimefika hapa kwa ujanja wangu, kwa kusema kwangu. Hapana, wako wazee. Lazima tuwakumbuke. Mtume Muhammad ameheshimishwa wazee. Anaenda Isra wal Mi'raj, anaenda Isra wal Mi'raj. Kila mtume alikuja kumsalimia. Sheikh Sudi yuko hapa anajua, Sheikh Bakari yuko hapa. Kila mtu, lakini alipofika kwa Nabii Nuhu aliambiwa nenda kamsalimie. Mtume akashangaa, mbona mitume wote wamekuja kumsalimia? Huyu Nuhu vipi? Akaambiwa wewe mjui huyo? Huyo ndio Nuhu. Anaitwa Sheikhul Anbiya wal Mursalin. Mzee ndio mzee wa mitume anbiya na mursal. Muda wake wa kufanya tu kazi, muda wa kufanya kazi miaka 950, sio umri, muda wa kufanya kazi. Tuna wajibu wa kuwaheshimu wazee, kuwakumbuka wazee wetu, kuwajali wazee wetu. Na Qur'ani imetuambia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hili jambo liendelee na mashehe wamelibariki na wazee tuendelee kuwaenzi na kuwakumbuka. Mimi nakumbuka kule kwetu, namaliza, yuko mzee mmoja, ye kazi yake ni kusema ile bifadhi. Yaani inasomwa dua pia yule msomaji, yani lazima uwe na adabu, uache hiyo kusema bifadhi. Sasa hiyo hatutaki kugombana. Wazee kama wapo waachieni hiyo bifadhi. Sasa ikaombwa dua, mtoto mmoja, si mtoto gani yule bwana? Akaona hapana, huyu mzee kila siku bifadhi. Wako watoto wa aina hiyo. Yule sheikh kaomba rabbana atina hasana, kumaliza kakawai kaje bifadhi. Yule mzee akasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Wewe mtoto wa nani wewe, mtoto wa nani? Acha hiyo bifadhi ni yangu. Sasa wazee hawa tuwaheshimu, wamekufa tuwakumbuke, na wakiwa hai tuwape nafasi zao, tuwatambue na tuwaombee Mungu aendelee kuwapa afya. Mji usiokuwa na wazee umekufa. Mji usiotambua wazee umekufa. Shinyanga, Sheikh Msafiri na vijana wa mjini kati, kongole, hongera. Mwenyezi Mungu awabarikie kuliendeleza hili. Namuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.